Kauli zinazoweza kuleta mgawanyiko baina ya Wakenya. Huku akizungumza katika shule ya msingi ya Kanyuambora katika kaunti ya Embu, aliwashauri rais kutumia nguvu alizokuwa nazo kikatiba ili kudumisha amani nchini. Mbeere pia alipinga mjadala wa one man one vote one shilling, sawa na kura moja na mtu mmoja, huku akidai kuwa mfumo huo ukipitishwa utaathiri kaunti ya Embu vibaya kwa kuifanya ipoteze zaidi ya shilingi milioni 700.
Mumesikia kwamba kumeanza kuwa na tatizo kidogo katika siasa yetu ya Kenya na hasa katika siasa yetu ya mlima. Tumeona imeanza kuteleza teleza kidogo. We are witnessing some exchanges of leaders which are not good for the democracy of this region as well as the democracy of our nation. It is true everybody has an opinion, and that opinion is guarded within our rights which are enshrined within our constitution. Hiyo yote tunakubali, lakini matamshi kutoka viongozi wa Kenya yale ambayo inaweza leta mgawanyiko wa kikabila katika nchi yetu ya Kenya, sisi kama wabunge hatuyataki. Mbeere North, we know Mbeere North ni kubwa. The size of Mbeere North sio kidogo. And therefore, that's a formula which cannot favor the people of Mbeere North. Haiwezi tusaidia sisi kama watu wa Mbeere North. Kwa hivyo hiyo formula sisi hatutaki. Na pia some of the counties which will lose money if one man, one shilling, one vote ndio itatimizwa is Embu County. It will lose more than 700 million Kenya shilling ambazo zitakuwa zinaingia huku kwetu. Kwa hivyo tunataka Kenya moja, tunataka one flag ambayo sisi tuko naye hapa and one people of the Republic of Kenya. And we have a president with powers vested in him by the Constitution of Kenya to ensure the resources of the Republic of Kenya are equitably distributed in all corners of the Republic of Kenya.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakulima wa kahawa katika eneo la Gichugu kwenye